ALIKIBA anajua kuimba lakini hajui biashara ya mziki. Ni maneno ya Tunda Man, ambapo captain wa Bongo Flava Tunda Man ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo ALIKIBA anaweza kuimba lakini biashara ya mziki inamshinda. Kwa mujibu wa Tunda Man, anasema katika watu ambao wana vipaji na wanajua kuimba basi huwezi kumtoa ALIKIBA, lakini kinachomkwamisha ALIKIBA ni kitu kidogo sana, ambapo biashara ya mziki haijui, tofauti na wasanii wengine ambao wao wanajua biashara ya mziki na ndio maana wanaweza kujitangaza zaidi ya hapa walipo. Ila kwa upande wake ALIKIBA kinachomshinda ni pamoja na kushindwa kuijua biashara ya mziki, ila kwenye kuimba ALIKIBA anajua sana kuimba. Kinachomponza ni kwamba hajaijua tu biashara ya mziki inataka nini. Kumbe wengi wanadai kwamba kumbe kujua kuimba anajua, shida ni biashara tu ya mziki ndiyo haijui. Yani angekuwa anajua biashara ya mziki basi ALIKIBA angekuwa ni mkubwa zaidi ya wasanii wengine ambao tunaona ambao wao wanaaminika kuifahamu vizuri biashara ya mziki, akiwemo Diamond Platnumz, basi Harmonize na wengine ambao wanaipatia zaidi hiyo biashara ya mziki, ambapo kwanza msanii nitakuwa ajitangaze mwenyewe kimataifa, ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa upande wake ALIKIBA, yeye mara nyingi amekuwa akijitangaza ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki pekee, na ndiyo maana wengi kumhisi kwamba pengine hata ile namba moja ambayo anashikilia Diamond Platnumz pengine itakiwa ya ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii ambaye alianza muziki miaka ya 2000, tofauti na wasanii wengine ambao wameanza juzi juzi tu, lakini kwa kutokana na kujua biashara ya muziki basi wamekuja na kumpiku na kuonekana ALIKIBA ni kama amebaki kama legend ambaye hang'ari zaidi, tofauti na wasanii hao akiwemo akina Marioo, akina Chino Wanaman, huwezi kuwalinganisha na ALIKIBA. Hivyo hao wote wanaijua vizuri biashara ya muziki, na ndio maana nakuta kila siku wanatoa ngoma, ngoma zinaenda na zinapokelewa vizuri kimataifa, tofauti na King Kiba. ALIKIBA aliweza kufunguka, Tunda Man captain wa Bongo Flava.